Kilele cha maadhimisho ya kuasisiwa kwa kikosi maalum cha kuzuia magendo KMKM, na hapa ni katika uwanja wa Mnazi Mmoja wilaya ya Wete mkoa wa Kaskazini Pemba, ambapo vikundi vya mazoezi vilifanya mazoezi pamoja na kufanya michezo mbalimbali ikiwemo ya kufukuza kuku na kuvuta kamba. Akizungumza katika maadhimisho hayo, mgeni rasmi ambaye pia ni mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba Salama Mbaruk Khatib amesema uchumi wa Zanzibar unategemea zao la karafuu, hivyo amemwagiza mkuu wa kamandi ya KMKM Pemba kuhakikisha anapambana na wanaotorosha zao hilo kinyume na utaratibu.
Viongozi mbalimbali na maafisa na wapiganaji, naomba tuelewe kuwa uchumi wa Zanzibar unategemea sana zao la karafuu, ambapo sasa ndio muda halisi wa uchumaji wa zao hili, na kuagiza mkuu wa KMKM kamandi ya Pemba kuhakikisha zao la karafuu lisitoke nje ya nchi, kwani kazi ya ulinzi ya baharini ni kudhibiti magendo na ni jukumu lenu. Pamoja na kuwa KMKM ina jukumu hilo, niwaagize wakuu wa vyombo vyote vya ulinzi kushirikiana katika kazi ya udhibiti kwa kufanya operesheni kwa mara kwa mara kudhibiti kwa pamoja. Ndugu viongozi mbalimbali, maofisa na wapiganaji, nichukue fursa hii kuwakumbusha ndugu wananchi, zao la karafuu lina faida kubwa kwa wananchi kwa kujenga, tunajengewa skuli, tunapatiwa vikalio, tunajengewa barabara, hospitali, maji, umeme, huduma zote za kijamii. Ndugu viongozi mbalimbali, maofisa na wapiganaji na wananchi wote mliohudhuria, nachukua fursa hii kusisitiza kuwa KMKM ina historia kubwa katika visiwa vya Zanzibar, ambapo ni lazima iendelezwe, itunzwe na ifahamike kwa vizazi vyetu kwa umuhimu wake, ili kuheshimu mawazo ya viongozi waliofikiria wazo hili.
Awali akimkaribisha mgeni rasmi mkuu wa kamandi ya KMKM Pemba Kapteni Khatibu Hamis Mwadini amesema KMKM inaunga mkono juhudi za Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ya kuwa na uchumi wa bluu katika nchi ya Zanzibar.
KMKM imekuwa ya mwanzo kusapoti maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi ya kwamba sasa tunajiunga na uchumi wa bluu. Mheshimiwa, uchumi wa bluu upo toka zamani, lakini ni kwamba Zanzibar tulikuwa bado hatujautangaza, kwa sababu Mheshimiwa Rais tayari ameshautangaza. Kwa hivyo sisi KMKM kutokana na nature ya kazi zetu kama zilivyoelezwa katika sheria ya KMKM kifungu namba 4 mabano 1 mpaka 3 zimeelezwa kazi zetu ni kwamba kulinda mipaka ya nchi hii, kuzuia magendo ili wananchi wafaidike na kodi za nchi yao. Kwa hivyo sisi kama KMKM tayari tunasapoti jitihada hizo za Mheshimiwa Rais na tunamwahidi kwamba hatutomwangusha, hususan katika mwaka huu. Mwaka huu tunahakikisha kwamba karafuu haitotoka hata punje moja. Tunasema hata punje moja.
Viongozi wa shehia pamoja na wananchi waliojitokeza wameelezea namna wanavyokifahamu kikosi hicho pamoja na kuunga mkono kazi wanazozifanya.
Wengi tulikuwa tuna kasumba, tunalishana kasumba kwamba wale kazi yao wanakaa tu pengine bandarini pale, ukifika wamekaa tu wapiga story basi, yani kula na hivyo na kupewa mishahara tu, lakini kumbe kazi yao ni kubwa kuliko au zinalingana na majeshi mengine tuseme JWTZ au majeshi mengine yote ya uchumi.
Mimi naifahamu vyema kuwa ni chombo imara ambacho kazi yake ni kudhibiti, kulinda magendo, yani kudhibiti magendo. Hichi chombo nakifahamia kuwa ni chombo cha siku nyingi toka mwaka 77 ambapo mimi nilikuwa nishakuwa na fahamu zangu, mtu mzima kabisa. Tunacho na kinafanya wajibu wake wa kulinda magendo. Hichi cha kikosi cha KMKM kwa kweli hakuna mtu anayekilalamikia kuwa kina maonevu ya aina yote kwa upande wa shehia yangu, nikiwamo mie mwenyewe. Kwa kweli tunakiunga mkono kwa kazi yake wanaoifanya, kwani wanaokilalamikia kikundi hichi kuwa hakitendi vyema ni wale wahalifu, lakini raia wema hakuna mmoja ambaye analalamikia kikosi hichi.
Kikosi maalum cha kuzuia magendo KMKM kimetimiza miaka 57 tangu kuasisiwa kwake na aliyekuwa rais wa kwanza wa Zanzibar hayati Abeid Amani Karume, na kauli mbiu katika maadhimisho hayo ni uchumi wa bluu unaanzia KMKM.